Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Nimefurahi kuona huu mjadala na unaendelea katika maeneo mbalimbali. Nataka niwaambie kitu kimoja. Tunatakiwa kuwa na desturi ya kuheshimu maoni ya mtu. Maoni ya mtu sio sheria. Maoni ya mtu ni mtazamo wa mtu mwenyewe kutoka kwenye nafsi yake. Kwa mfano mimi hapa nilipo, huu nasema ni mfano. Ukiniuliza mimi leo au aje mtu yeyote hapa ni mgeni amekuja katika ardhi hii ya Tanzania, akiuliza nani mbabe wa Yanga Dar es Salaam Young Africans kwenye ligi ya Tanzania, akiuliza mbabe wa Yanga kwenye ligi ya Tanzania hii ni nani, katika msimu huu utasema mbabe wa Dar es Salaam Young Africans ni Tabora, sababu ndo kamfunga, sio? Umeelewa? Kwa hiyo sasa ni mtazamo na maoni ya mtu. Yeye amezungumza na hili wanalipindisha, amezungumza na ametaja baadhi ya nchi, ametembea katika nchi mbalimbali. Nasikitika kwamba waandishi hamjaliuliza hili. Yule amezunguka katika nchi mbalimbali katika bara la Afrika, anakuambia kabisa kuna ligi ya South Africa pale ameishi, kuna ligi ya Tunisia, kuna ligi ya Misri, kuna ligi ya sehemu mbalimbali ametaja. Lakini katika ligi zote zilizozitaja yeye amesema kwa namna ambavyo ameishi, ameona Tanzania ligi yetu sisi ni dhaifu. Udhaifu wake uko wapi? Amezungumza. Kwa hiyo yale ni maoni ambayo yeye ameyazungumza, na mimi binafsi naungana naye. Naungana naye. Sababu za mimi kuungana naye ni kitu kimoja. Udhaifu unasababishwa na sisi. Kwa nini tunasababishwa na sisi? Nataka niseme kitu kimoja. TFF walianzisha mpango kwa ajili ya kuvinusuru vilabu vyetu na kwa maslahi ya kuingiza pato katika TFF, si ndio? TFF nao wajipatie riski na vilabu vipate riski. Walianzisha kama baba wa mpira wetu kwa lengo la kuvisaidia vilabu vyetu. Akatafutwa mdhamini, akapatikana ambaye ni NBC. Katafutwa mdhamini mwenza wa NBC ambaye ni GSM. Vilabu vikakubali, klabu moja tu ikakataa ambao ni Simba Sports Club. Kama Simba ilikataa, ikaferisha dili la vilabu vyote ambavyo vilitakiwa vipate kujikimu. Sasa TFF kama baba wa mpira alikubali kuingia kwenye mfumo wa kumsikiliza Simba, dili likawa limekufa. Wewe ndo baba, wewe ndo kila kitu, wewe ndo unasimamia haki za timu zetu. Umetafuta mtu kwa lengo la faida na maslahi ya hivi vilabu. Wamejitokeza watu wachache, wamepinga, dili limekufa. Huo ni udhaifu namba moja ambao umeanzia wapi mpaka kwenda hapa. Tunakwenda upande wa pili, vilabu vyetu vya Tanzania.
Kwa maana hapo maana yako kwamba kwanza kukosa udhamini wenza ambao udhamini wa watu wengi kwenye ligi.
Yani mtu anataka kuweka kuinvest kwenye ligi, halafu vilabu vinakubali, klabu moja inakuja kukataa, halafu TFF na bodi ya ligi wanakubali kuingia kwenye mfumo wa klabu moja. Huo ni udhaifu brother, lazima tukubali hilo la kwanza. Jambo la pili, kwenye engo yake yeye aliyoizungumzia ni baada ya kuona ni kiasi gani ligi yetu hii imekuwa ni ya vilabu viwili, Simba Yanga, Simba Yanga, tunapokezana kijiti, sio? Mara ya mwisho kusikia ubingwa umechukuliwa na timu nyingine tofauti, nakumbuka ilikuwa ni mwaka gani? Hamkumbuki. Ilikuwa ni mwaka 2014 ambapo amechukua Azam. Toka amechukua Azam matajiri wa jiji, hakuna mtu yeyote aliyechukua. Kwamba unataka kuniambia wao wengine hawataki ubingwa? Sio kweli. Kwa hiyo kuna haja ya hivi vilabu vingine kubadilika. Leo hii unamuona Azam, lazima tuwe wa kweli. Azam anafanya usajili mkubwa. Azam ni kama mtoto mdogo tu anayeoga mjini aendi. Anasajili wachezaji wakubwa mno wenye profaili kubwa. Nilishtuka kumuona amechukua winga mmoja kutoka sijui Medeama sijui wapi Mali kule, kamleta yule winga. Mimi nilikuwa namuogopa dunia, winga ambaye nilikuwa najua atakuja kuwa tishio, lakini msimu umeisha, yuko wapi? Una winga Idinado, una winga watu wengi, wengi wachezaji wazuri, una Feitoto. Na ndio maana mimi nilisema Fei aondoke tu, hakuna sababu ya kukaa pale. Unashindwa kusimama kama Azam, timu ambayo mimi nilitegemea kuona Azam ataleta changamoto kwenye ligi, lakini